Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu katika kipindi cha leo cha Bible Study, na somo letu la leo tutaangazia na tutajikita kuitazama Biblia na tutagusia kidogo, tutaangalia umuhimu, kama kuna umuhimu kwenye Agano la Kale na kama kuna umuhimu kwenye Agano Jipya. Kwa hiyo karibu sana na Mungu akubariki, na nimefurahi tena kurejea kushirikishana neno la Mungu na wapendwa wenzangu, tukiendelea kutafakari kwa pamoja na kuendelea kufahamu Biblia hii, kulifahamu neno la Mungu, kumfahamu vyema Mungu na kuendelea kujua namna gani ya kuishi kama vile Mungu ambavyo anataka tuishi katika kipindi hiki ambacho tuko katika uso wa dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo leo tutaangazia Biblia. Na Biblia ni kitabu cha aina yake kabisa kinachotoka kwa Mungu. Sasa kitu cha kwanza, Biblia ni kitabu cha kiungu, yaani ni neno la Mungu. Biblia ni kitabu cha kiungu na ni neno la Mungu. Ukisoma kwenye Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16, Biblia inasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. 17, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Kwa hiyo Biblia ni kitabu cha kiungu, ni neno la Mungu, hiyo moja. Lakini mbili, Biblia ni kitabu cha kibinadamu. Maana yake nini? Ni neno la Mungu lililotufikia sisi kwa kupitia maneno au lugha ya wanadamu walioishi katika historia. Ukisoma kwenye kitabu cha Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 20, Biblia inasema, mkijua neno hili kwanza ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. 21, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Biblia ni kitabu cha kiungu, lakini pia ni kitabu cha kibinadamu. Kwa nini ni kitabu cha kiungu? Kwa sababu ni maneno ya Mungu yako kwenye Biblia. Kwa nini ni kitabu cha kibinadamu? Ni kwa sababu kimeandikwa kwa lugha ya kibinadamu, kwa maneno ya kibinadamu, ili sisi wanadamu tuweze kuelewa neno hili la Mungu kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo Biblia ina hali ya kiungu na hapo hapo hali ya kibinadamu. Sawa sawa na jinsi ambavyo kwa wakati ule ule mmoja Yesu Kristo alikuwa Mungu na pia ni mwanadamu, kwa maana yeye ni neno lililo hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini Biblia? Ni nini kusudi la Biblia? Kwa nini Biblia iliandikwa? Biblia iliandikwa moja, kwa sababu ya kutuhekimisha hata tupate wokovu kwa kumwamini Kristo Yesu. Kwa hiyo Biblia imeandikwa ili itupe hekima, ituhekimishe hata tupate wokovu. Kwa hiyo tunapata wokovu baada ya kuhekimishwa kwa kumwamini Kristo Yesu. Ukisoma katika Timotheo, waraka wa pili wa Timotheo sura ya 3 mstari wa 14, Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 14, Biblia inasema, bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao. 15, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Sasa andiko hili limeandikwa na kipindi hiki linaandikwa au neno hili linazungumzwa, kulikuwa hakuna Agano Jipya lililoandikwa katika maandishi. Agano Jipya lilikuwepo kwa sababu tayari Kristo Yesu alikufa Na tangu alipokufa na kufufuka msalabani, alipokufa msalabani na kufufuka toka katika wafu katika kaburi, pale Agano Jipya lilianza. Lakini mpaka haya maneno yanaandikwa katika waraka wa Timotheo. Hapa Biblia iliyokuwepo wakati ule ni Agano la Kale. Agano Jipya lilikuwa limekwisha kuanza, lakini lilikuwa bado halijaandikwa katika maandishi, lilikuwa halijawekwa katika kitabu kiitwacho Biblia. Kwa Biblia iliyokuwepo katika wakati huu Paulo anaandika waraka huu wa Timotheo ilikuwa ni Agano la Kale. Sasa wakati huu ni wazi kuwa Agano la Kale limekuwa la muhimu, na ndio maana anasema maneno ya Mungu katika Biblia, katika Agano hili la Kale, yaliweza kuwahekimisha hata wapate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Sikiliza, imani katika Kristo Yesu haijaanzia tu pale Yesu alipozaliwa. Imani katika Kristo Yesu pia imeanza tangu Agano la Kale, kwa sababu Agano la Kale lote limetengeneza njia kwa ajili ya Kristo Yesu. Agano lote la Kale, manabii wametabiri na kuzungumza unabii mbalimbali kwa habari ya ujio wa Yesu Kristo. Wamezungumza kwa habari ya kuzaliwa kwa Yesu, eneo atakalozaliwa, kwa habari ya bikira, habari ya huduma yake, habari ya kifo chake, habari ya kufufuka kwake, habari ya utukufu wake, habari ya mambo mengi kumuhusu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo ameanza kuzungumzwa tangu Agano la Kale. Yesu Kristo hajaanza kuzungumzwa tu pale alipozaliwa. Sasa iwapo Agano la Kale linaweza kumhekimisha mtu hata apate wokovu, je, si zaidi sana Agano Jipya ambalo Yesu ndiye kiini na ndipo ambapo amefunuliwa waziwazi tangu pale alipozaliwa na mimba yake pale ilipotamkwa kwamba bikira atapokea mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo ni namba moja. Kwa nini Biblia iliandikwa? Iliandikwa ili kutuhekimisha hata tupate wokovu kwa kumwamini Kristo Yesu. Namba mbili, Biblia iliandikwa kumkamilisha aweze kufanya kila tendo jema. Kumkamilisha mtu ili aweze kufanya kila tendo jema. Ukisoma katika waraka wa pili wa Timotheo sura ya 3 mstari wa 16, Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. 17, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa je, jambo hili linafanyikaje? Moja, kwa kutufundisha yaliyo kweli. Mbili, kwa kutukaripia tunapokosea. Tatu, kwa kutusahihisha na kutuonyesha jinsi ya kutenda sawasawa. Na nne, kwa kutufunza katika mahusiano sahihi. Kwa kutufunza katika mahusiano sahihi. Sasa hebu tutazame kidogo msingi wa Agano Jipya. Msingi wa Agano Jipya. Tunajua kwamba Agano la Kale limeanzia kutuonyesha mwanzo wa uumbaji wa kila kile ambacho Mungu alikifanya. Kwa hiyo Agano la Kale limeanza kutuonyesha mwanzo wa uumbaji, ukianza na mtu wa kwanza Adamu, akiwa na ushirika mzuri kabisa na Mungu. Adamu na mkewe walipoasi, Mungu aliwafukuza watoke katika bustani ya Edeni, Biblia inazungumza. Uhusiano wao na Mungu kuanzia hapo uliharibika. Uhusiano wao kuanzia hapo, Adamu na Eva pamoja na Mungu, ulikufa. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 17, Biblia inasema, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Hapa Biblia imesema siku utakapokula, haikusema ukila na ikaonyesha kwamba atakufa baadaye, ila Biblia imesema siku hiyo utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika, kwamba ushirika wao na uhusiano wao na Mungu utapotea. Ndio maana Mungu aliwafukuza katika bustani yake siku ile ambayo walikula tunda la mti ule. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 24.
Ndio maana Biblia inasema kwamba Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Ukisoma kwenye Luka sura ya 19:10. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baadaye Mungu anajivunia Seti mtoto wa Adamu aliyekaa kwenye nafasi ya Habili kwenye namna ya kumpendeza Mungu. Unasoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 4 na mstari wa 25, Biblia inasema kwamba Adamu akamjua mke wake tena, akazaa mwana mwanamume, akamuita jina lake Seti, maana alisema, Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Habili, kwa sababu Kaini alimuua. 26. Seti naye akazaa mwana, akamwita jina lake Enoshi. Biblia inamalizia inasema, hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana. Kumbuka Kaini alimuua Habili. Kwa hiyo Kaini akabaki kwenye uhusiano mbaya na Mungu. Lakini pia Adamu na Hawa au Adamu na Eva, uhusiano wao na Mungu uliharibika. Kwa hiyo hapakuwa na watu ambao waliweza kumtafuta Mungu, waliweza kuliitia jina la Bwana. Wote walikuwa wamepotea, wamemkosea Mungu. Lakini alipozaliwa Seti, Seti naye Biblia inasema alikaa kwenye nafasi ya Habili, alikuwa ni mtu ambaye anampendeza Mungu. Na Seti akaja akapata mtoto akamuita Enosh. Biblia inasema hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa baada ya vizazi kadhaa, wanadamu walizidi kufanya maovu na kumkosea Mungu. Hata wakati wa Nuhu pia Mungu akaadhimia kukiondoa kizazi kikaidi na kitenda dhambi katika uso wa dunia. Mungu akaangamiza ulimwengu wote isipokuwa Nuhu na familia yake na wanyama kulingana na maelekezo ya Mungu. Lakini baada ya gharika haikuwa tena kama Mungu alivyopenda. Mungu alitaka wanadamu waendelee kuishi, wale wanadamu wenye haki, familia ya Nuhu waendelee kuishi kwa kumpendeza. Lakini vizazi vilivyozidi kuendelea kuongezeka, wanadamu tena walianza na kuendelea kumtenda Mungu dhambi na kufanya kila aina ya uovu mbele za macho ya Mungu. Baada ya hapo Mungu akamchagua Ibrahimu, na katika yeye Isaka na Yakobo pia, ambapo katika Yakobo likapatikana taifa takatifu la Mungu, Israel. Mungu akalichagua taifa dogo kati ya mataifa makubwa na yenye nguvu. Na katika taifa hili la Israeli bado kuna wengi waliomtenda Mungu uovu. Mungu akachagua wachache kati ya wengi. Na baadaye tena katika wachache akapatikana mmoja ambaye ni Mungu katika mwili, Kristo Yesu. Akazaliwa ili arejeshe tena uhusiano wa huyu mwanadamu aliyepotea kwa Mungu wake. Sasa kupitia yeye Kristo tunapata kanisa ambalo ni mwili wa Kristo, ambalo ndiyo familia ya Mungu inayofanya kazi hapa duniani. Sasa hapa tunaona tena mwanadamu anapata uzima. Kristo anaondoa kifo ambacho kilitangazwa tangu Edeni kwamba utakapokula tunda hili hakika utakufa. Kwamba uhusiano wake na Mungu, ushirika wake na Mungu utaharibika, utapotea, atakufa kiroho. Kwa Kristo anaondoa kifo ambacho kilitangazwa tangu Edeni. Ndio maana akalipa gharama ya dhambi ile na dhambi nyingine yoyote ambayo gharama hiyo ni kifo. Yesu akafa. Yesu akamwaga damu, kumwagika kwa damu, gharama. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Na ndio maana mwanadamu alipotenda dhambi Edeni, akatangaziwa kifo, mauti, kifo cha kiroho, kupoteza nafasi mbele za Mungu, ushirika na Mungu. Ukisoma kwenye kitabu cha Warumi sura ya 6 na mstari wa 23, Biblia inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Na Agano Jipya limejengwa katika msingi wa Yesu Kristo, ambaye katika yeye tunapata tena uzima, na uzima huu ni uzima wa milele, uzima wa roho zetu. Yohana Mtakatifu sura ya 17 mstari wa 3, Biblia inasema, na uzima wa milele ndio huu, Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naomba niishie hapa sehemu ya kwanza ya somo letu hili, Bible Study ya leo inayozungumzia Biblia, na tutagusia Agano la Kale kidogo na Agano Jipya, na tutaangalia je, kuna umuhimu wa kuwa na Agano la Kale au kuna umuhimu wa kuwa na Agano Jipya. Mungu akubariki sana. Tukutane tena katika mwendelezo wa somo letu hili la Bible Study juu ya Biblia. Asante, Mungu akubariki na kutakia siku njema. Amen.